Takriban miezi 6 na siku kadhaa imetumika katika ukusanyaji wa maoni ya wadau, uchambuzi wa kina na hatimaye kukabidhi ripoti ya mapendekezo ya kuboresha mfumo wa taasisi za haki jinai nchini. Wajumbe wakiongozwa na mwenyekiti wa tume hiyo Jaji Othman Chande, ambao walizingatia hadidu za rejea 15 katika ukusanyaji wa maoni walizokabidhiwa tangu tume hiyo ilipoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan Januari mwaka huu na kuanza kazi Februari mosi, wamebainisha katika ripoti hiyo iliyokuwa na mkusanyiko wa kasoro za uendeshaji wa vyombo vya ulinzi na usalama, udhaifu wa mfumo wa haki jinai na mengine mengi ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ameyatolea maelezo.
Tume imebaini kuwa kitaifa hatuna mkakati mahsusi wa kuzuia na kubaini uhalifu. Ukosefu huu umechangia kuvifanya vyombo vya utekelezaji sheria kujikita zaidi kwenye ukamataji kutokea baada ya kutokea kuliko kubaini na kuzuia uhalifu. Kwa hiyo tume tunapendekeza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa ushirikiano na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Waziri wa Fedha, Wizara ya Fedha, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali na wadau wengine wa haki jinai waandae na kusimamia utekelezaji wa mkakati mahsusi wa kubaini na kuzuia uhalifu, Crime Detection and Prevention Policy, ikiwemo uhalifu wa majini na wa mitandaoni.
Sasa kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na kwenyewe huko sasa, kwa sababu wapo wote watajitathmini. Je, wanazuia au wanaelekeza kwenye kukamata na kuhukumu? Tutaangalia wakati wa utekelezaji.
Vyombo vyenye mamlaka ya ukamataji mara kadhaa hutumia nguvu kupita kiasi na kusababisha mateso kwa watuhumiwa. Pili, uwepo wa taasisi nyingi zenye mamlaka ya kukamata na zinazoidhinishiwa kuwa na mahabusu, na hii imesababisha ugumu kwa wananchi kutambua taasisi ipi na mkamata na kumhifadhi mhabusu ndugu yao. Kibaya zaidi, mahabusu nyingine hazijulikani zilipo. Tume tunapendekeza yafuatayo: mamlaka ya kukamata walionayo mamlaka za usimamizi, regulatory bodies, pamoja na taasisi nyingine zenye mamlaka ya ukamataji zitekeleze hayo kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, na mahabusu za Jeshi la Polisi ndio pekee zitumike kuhifadhi watuhumiwa wa makosa yote ya jinai waliokamatwa. Wananchi wengi waliohojiwa na waliochangia mawazo yao, ucheleweshaji wa upelelezi ni jambo kuu la pili katika mambo 10 walioyalalamikia. Tume ilibaini kuwa sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai ilifanyiwa marekebisho na kuongeza kifungu 131A ambacho kinawataka pia sharti mtuhumiwa kama alivyosema awali asifikishwe mahakamani kabla ya upelelezi. Lakini tume pia inapendekeza kwamba kwa sababu mashauri ambayo yanasikilizwa Mahakama Kuu hayana kikomo cha upelelezi, sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai irekebishwe iweke kikomo wa muda wa upelelezi kwa mashauri yanayosubiri kusikiliwa Mahakama Kuu.
Shida yangu iko kwa IGP, Jeshi la Polisi. Naomba tukalitizame vizuri Jeshi la Polisi. Kuna aidha mwenyekiti wa tume au mmoja alisema kama liundwe upya. Mimi sisemi liundwe upya, lakini kuna mambo mengi ya kwenda kutizamwa na kurekebishwa. Sasa kama ni mafunzo kule chuoni, utendaji nini, lakini ningependa sana Jeshi la Polisi lisimame vizuri hivi, pamoja na stahiki zao, mishahara yao, mambo yote hayo, vikokotoo kama vilivyosemwa, vyote tukavitizame vizuri ili jeshi lifanye kazi yake vizuri.
Utaratibu wa makubaliano ya kukiri kosa nchini, baadhi ya washtakiwa waliokiri makosa haya hawajamaliza malipo walioyakubali. Malalamiko ya washtakiwa kulazimishwa kuingia kukiri kosa, wale ambao wanasema kwamba hawakukiri kosa kwa hiari, basi washughulikie, wafuate utaratibu. Kuna njia za mahakama za kuweza kutengua uamuzi huo. Lakini pia tumeshauri kwamba iundwe timu maalum ya kuchunguza utata katika baadhi ya mali zilizotaifishwa katika Katika utaratibu huu wa kukiri kosa na utendaji wa kikosi kazi ili kuishauri serikali.
Huku kuna kazi ya ziada ya kufanya. Kuna kazi ya ziada ya kufanya, na pengine kamati tutakapoivunja kwenye vikundi vikundi kutekeleza haya mlioyapendekeza, tutakuwa na kikundi maalum cha kushughulikia upande huku. Sababu nimeona, nimepitia ripoti ndogo kama nilivyosema, lakini kwenye ile ripoti ndogo maneno yametafunwa tafunwa kidogo, na nikajua kuna kazi kubwa tena ya kufanya kwenye eneo hili. Kwa hiyo mtarudi mkafanye kwenye eneo hilo pia.
Tume ilibaini kuwa yapo maoni ya aina mbalimbali kuhusu adhabu ya kifo. Kwanza, wapo wanaopendekeza adhabu ya kifo isiondolewe kwa kuwa ni stahiki kwa makosa yaliyotendwa na mtu mhusika na ni funzo kwa jamii kutotenda makosa ambayo adhabu yao ni kifo. Lakini pia wako wengine ambao wapo hapa pia wanaopendekeza adhabu ya kifo iondolewe kwa kuwa ni ya kikatili, isiyozingatia haki ya kuishi na haki za binadamu. Kwa hiyo kuna mirengo tofauti, lakini tume imebaini kuwa adhabu hiyo kwa Tanzania imekuwa haitekelezi kwa miaka mingi, kusababisha waliopewa adhabu hiyo kuishi maisha ya hofu huku wakisubiri utekelezaji wa adhabu hiyo. Takwimu ziliopo zinaonyesha kuwa hadi Mei 2023 kuna watuhumiwa 691 waliohukumiwa kifo wanaosubiri kunyongwa. Tanzania haijatekeleza adhabu ya kifo kwa zaidi ya miaka 28. Baada ya kutathmini, tume inapendekeza yafuatayo: Sheria ya kanuni ya adhabu sura 16 ifanywe marekebisho ili adhabu ya kifo isiyo adhabu pekee ya kosa la mauaji. Na pili, adhabu ya kifo isiporidhiwa na Mheshimiwa Rais kwa mamlaka alionayo ya kikatiba kwa kipindi cha miaka 3, adhabu hiyo itengulike kuwa kifungo cha maisha.
Kifungo cha maisha wataalamu watakwenda kuliangalia na waje na mapendekezo kutokana na maoni ya Watanzania wanasemaje kwenye hilo. Of course mapendekezo yametolewa, lakini natakiwa lifanyiwe kazi tena vizuri zaidi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.